Ina maana Dolini hujatembea naye?
Doli nimetembea naye, lakini cha ajabu hajadhurika na chochote kile.
Ina maana hata Subira kifo chake umesababisha wewe Boka? Maana mlikuwa wote mnatembea tembea wote hapa, nilikuwa nawaoneni.
Ni kweli shangazi, lakini naomba unitunzie hii siri tafadhali.
Yaani hizo zote kasababisha baba yako. Miaka iliyopita kwenye kijiji chetu, baba yako alitembea na mke wa mkuu wa kijiji. Yule mkuu wa kijiji alikuwa na nguvu za kishirikina, kwa hiyo alimwachia laana baba yako. Alivyomwachia hiyo laana, kila mwanamke anayotembea naye anafariki, kila mwanamke anayotembea naye anafariki. Baadaye akakutana na mama yako, akakutana naye, lakini alipokutana naye hakuzulika, kwa sababu ile laana ilikuwa na waasili wale ambao waliokuwa hawana kinga. Ina maana wale wote waliopita nao mpaka walikuwa wanakufa, wale walikuwa hawana kinga, lakini mama yako yeye alikuwa na kinga.
Ina maana hata Dorini pia ana kinga?
Hapo mimi sijui, inawezekana.
Hivi shangazi, hivi kwenye familia yenu kulikuwa na mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumuona mtu aliyekufa?
Ni kweli marehemu babu yako ambaye ni baba yangu mimi alikuwa anaona watu waliofariki, lakini sio kila mtu, sio kila marehemu. Alikuwa anaona wale ambao waliodhulumiwa nafsi zao. Vipi, kuna chochote ulikiona labda?
Hapana, hapana shangazi. Mimi naenda kuoga shangazi.
Ah, sawa.
Mama, leo si nimeenda asubuhi kwa mwenyekiti.
Abe,
Nikaa namuuliza amefikia wapi kuhusu kifo cha mume wangu. Mimi nikajua labda atanijibu vizuri kwa sababu ni mwenyekiti umemchagua vizuri tu. Alichonijibu sasa. Ananiambia wewe, kwani wangapi wamekufa? Huyo mume wako ni unaona ni wa thamani sana kwenye hii dunia. Kwani ukimjua huyo aliomuua mume wako ndio mume wako atarudi? Au tutafute mwanaume mwingine tu olewe. Mama, nimejisikia vibaya sana.
Mwanangu, kwa hiyo tumemchagua kazi yenyewe ndio ile. Ah, kumbe mwenyekiti mshenzi kweli hafai.
Hodi wenyewe.
Karibu. Karibu.
Ah, hodi mpaka ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Ah, asante mwanangu. Ehe. Ulivyonitukana haujaridhika. Huko lepo umenifuata huja kunitukana. Ndio umo ulisema utakuja kumtia mwanangu. Basi mtie huo moyo uliosema.
Ile mimi wala sijaja kwa ubaya. Nimekuja kwa wema tu. Ila mimi muda mwingine nakuwa na machungu sana. Tangu nimempoteza mwanangu Majogo, mimi na maumivu makali sana. Mimi moyo wangu unarukaruka, unatamani kukurupuka na maumivu nilionayo. Ila nimeligundua kosa langu. Naomba tu mnisamee. Na vile nilivyofanya vile wala sio kama nilikusudia mimi. Mimi na machungu sana mimi tangu nimeondokewa na mwanangu Majogo. Nimepoteza kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Ila tu naomba basi mnisamee. Pigo nililopigwa nalo jamani kubwa. Jamani, maumivu nilionayo nyie mkikupeni hamuyawezi hivyo. Mungu mlaze mahala pema mwanangu Majogo. Mimi kuondoka kwake nimepoteza kitu cha thamani sana katika maisha yangu jamani. Je, oh.
Mama, hebu jaribu kumsikiliza mama anachokiongea. Huo ni uchungu tu wa kumpoteza mwanae, na imani hata ukisema ukimpoteza mwanao Jisikia vibaya. Hebu msamehe basi.
Muwile, kama ushatambua kosa lako, mimi nishakusamehe. Sisi pia tuna machungu na majogo.
Nashukuru sana Muwile. Asante sana.
Haya Muwile, tugange yajayo.
Mama, nimewakumbukeni sana mimi. Nimewakumbuka sana wajukuu zangu mama. Wako wapi wajukuu zangu?
Watakuwa huko nyuma wanacheza.
Naomba niwaone mama.
Welubeni! Welubeni! Njooni.
Tafuta hela, sendekeza vijola.
Kijoka.
Tafuta hela.
Kijoka, wewe tena. Nikwambia mara ngapi kuhusu kuingia kwenye shamba langu kulima?
Sasa umesikia Juma? Mimi matatizo nayo sipendi uje usinitafutie matatizo nakwambia. Lawama lawama, kelele kelele waga sitaki kwenye kazi zangu. Umesikia? Sitaki kabisa. Nimeshakwambia toka siku kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ukiona kama ile swala linakuzidi kuchoma sana, nenda kwa mwenyekiti, utapata jibu. Usinisumbue mimi kwenye shambani jinsi ninavyofanya kazi. Si unanielewa sijui?
Juzi tu tunatoka kwenye kiti afu na leo unaniambia nenda kwenye kiti kufanya nini? Senda kwenye kiti. Acha mara moja kulima.
Ndio ruhusa nilipopewa sana mheshimiwa, ndio nipa ruhusa endelea na kazi. Bosi kishaongea na mwenyekiti kule, kwa hiyo hamna shida kabisa. Sasa unataka kusumbufu nini hapa shambani?
Tuseme mwenyekiti ndio akakwambia aje kulima.
Hilo ni jibu unalotaka wewe sasa. Mpigie simu atakupa majibu kamili, naomba usinisumbue.
Mzee. Mwenyekiti. Tamani mwenyekiti, njoo mara moja hapa shambani, maana yake nimekuta kijoka kilima tena katika shamba langu. Njoo mara moja umalize utata. Afe yeye au nife mimi? Njoo mara moja atatue tatizo shambani hapa. Nakuomba mwenyekiti. Sibi basi mwenyekiti anakuja basi, usishelewa.
Tulia, acha maneno mengi, mdomo mdomo hautakiwi kama mdomo hapa. Subiri afike.
Haya jamani, babu huyo. Jamani bibi yangu. Bibi. Marahaba mwali wangu jamani. Oh, jamani. Ndo alama iliyobaki kwa Majogo hii jamani. Jamani, ndo alama yenyewe tu iliyobaki kwa Majogo ya Majogo ya mwanangu na kukumbuka mie huku jamani. Mwali wangu, nywele zimefumuka. Hauna msosi, nitaenda kukusuka mwenyewe vizuri kabisa mwali wangu eh. Nakuja na ombi mamangu, naomba ulipokee ombi langu. Nakuja nipe vijukuu vyangu nikacheze navyo japo siku mbili tu, nilizishe tu nafsi yangu mama.
Sawa mama, haina shida. Lakini mama, hivi wewe unavyoenda kwa mwenyekiti anakuambia nini? Maana mimi nimeenda, majibu aliyonipa kabisa hayajaniridhisha.
Mwanangu, hata mie mama naendaga kwa mwenyekiti, ndo hivyo hivyo naye. Oh, vumilia, serikali na mkono mrefu. Lakini kabila anasema serikali na mkono mrefu, ni kweli, basi tuvumilie.
Haya mama, utawarudisha nini watoto? Maana sasa unajua shule.
Ai mama mie hawa hata kesho nitawarudisha. Nilikuwa mwenyewe tu na kiu nao kweli.
Haya basi sawa.
Haya, leo twendeni kwa bibi. Twendeni kwa bibi.
Mwile ndio naondoka.
Haya, Haya, leo mume namchukua mie leo.
Haya, karibu. Haya, unaenda kuchukua naye.
Mama. Shukrani mamangu.
Haya, karibu.
Haya.
Ungelala Mwile kaondoka kesho.
Ai, kesho mwenzangu nitakuja tena kuwaleta hawa wajukuu.
Haya.
Nataka pumzike pale ninywe maji. Na mheshimiwa.
Naam. Ehe. Shida ni nini hapo?
Shida nimekuta kijoka tena kilima katika shamba langu, kapewa ruksa na nani?
Aha. Sikiza Bwana Juma.
Hili shamba lako mimi nalifuatilia vizuri sana. Hapa cha kufanya mwache amalize hii kazi. Sijui unanielewa? Mwache amalizie kwa sababu ashaanza.
Mwenyekiti, kubaliana na hili jambo kabisa. Naona kabisa mali yangu nadhulumiwa.
Acha akili mbovu. Kuona mbishia kiongozi?
Simbishie kiongozi.
Sasa kipi ukielewi hapa anachokuelekeza?
Sikiliza kwanza. Hapa halijaharibika jambo. Unanielewa?
Nakuelewa.
Nachokuomba wewe kesho uje nyumbani, nitakuhadithia kila kitu bila wasiwasi. Mwachie bwana Kijoka malizie shamba hili basi, wewe kesho uje nyumbani.
Mwenyekiti, yaani bora ulivyokuja. Yaani laiti kama ungechelewa kufika hapa, huu sasa hivi ungemkuta shamfukia shimo hapa. Kwa usumbufu analotea ndani ya shamba hapa.
Mwenyekiti, sawa, mimi kesho nakuja kwako ili mradi nijue kupata mlolongo wa ili shamba linaendaje.
Basi sije mkaumizana hapa. Masuala yote mimi nitamaliza, sawa eh?
Sawa mheshimiwa. Haina shida.
Sawa, kesho mimi nakuja.
Haina shida.
Ah, Dolini.
Abe kaka.
Vipi?
Poa, shikamoo.
Ba. Mama yuko wapi?
Mama si ameenda kwa kaka Majogo.
Ah, ametoka. Naona ushaosha vyombo. Safi sana, usafi muhimu.
Alafu kaka, mimi nataka nikuulize kitu kabla sijasahau.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mpaka leo hajajulikana wauaji wa kaka.
Hivyo Dolini, wewe una matatizo gani kwani? Eh? Wewe unataka kujua kifo cha Majogo ili iweje?
Hivi kaka, kwa nini mamumpendi kaka Majogo? Eh? Au kwa sababu hatujazaliwa naye tumbo moja? Mnasahau kabisa kwamba yeye ndo alikuwa msaada kwetu. Mkiwa na shida mnampigia yeye simu na alikuwa anawatatulieni shida zenu muda wote mnaotaka nyinyi. Leo amekufa, hata kujitokeza mtoto mmoja kusema mimi nitafuatilia kifo chake, hakuna. Amekufa kaka Majogo kama hana ndugu. Kweli nyinyi mnaona hiyo ni sawa?
Aha. Sasa hivi naona katika hii nyumba na wewe sasa hivi umeanza kuwa kama kambale. Mtoto ana ndevu, mkubwa ana ndevu. Yaani unabwabwaja bwabwaja unavyotaka. Unalopoka tu maneno yako unavyotaka. Si ndio?
Sasa kaka, mimi nichongee kibaya hapa ni kipi?
Kibaya kipi eh? Wewe unajiona upo sawa kabisa. Wewe Dolini wewe. Hayo maneno yako angalia unayoongea. Alafu sikia. Na huyo boka wako. Boka wako huyo siku nitakuja kumchoma choma visu tuje kuonekana wabaya katika hichi kijiji. Sijui unanielewa?
Sasa kaka, mambo ya boka hapa ameingiliaje? Hizo hasira zenu mnaza kwenda kuwatafuta alohusika na kifo huko cha kaka, mkammalizia hasira zenu kutwa kumuonea ni boka. Haya, boka hapa kaingiaje? Nachoka mimi.
Unasemaje wewe? Eh? Wewe Dolini wewe.
Kachote zangu maji. Mimi natoka kwenda kisimani kuchota maji.
Alafu chelewa kurudi.
Ukoaje?
Fresh.
Shamsi upo?
Nipo.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa kutafuta kinyama yani.
Una jipya gani?
Siku leo rafiki yako.
Rafiki yangu?
Si Dorini?
Dorini tena.
Dorini, najua na Dorini nampenda sana. Na nisham approach Dorini zaidi ya mara tatu mara nne, anakuwa ananiambia na mahusiano na Boka. Sasa Boka si kijana wangu wa kazi. Ina maana kwamba Dorini analinganisha mimi na Boka. Sasa Boka si kijana wangu mimi wa kazi, ambaye namtuma kazi ya vibarua barua, nampa hela vocha, hela za soda. Na maana Dorina ananidharau, ananilinganisha na Boka. Sasa sikia, mimi nikupe kazi.
Nimfikishie Doreen kuwa nampenda, na ukifanya hivyo nitakuandalia bonge la zawadi moja kubwa sana.
Zawadi?
Yeah, of course nitakupa zawadi kubwa sana.
Kweli?
Mimi si ndo Wanyamwezi ambao tumebaki hapa kijijini. Na ndo ambao tuna hela. Hatuwazi vitu vidogo vidogo. Kwamba
sasa nifanye kazi yako usinipe hela hiyo zawadi.
Nakupa. Sasa sikia, kwa ajili unataka kutoa hapa miguu yako kumfikisha taarifa Doreen kwa mimi namhitaji. Ninakupa zawadi hapa. Shika hii 10,000.
Kweli?
Chukua tu. Na ukifanikisha nakupa bonge la zawadi kubwa sana.
Lakini kweli ndugu yangu una hela.
Wewe unaona jinsi nilivyokuwa Mnyamwezi. Sio Wanyamwezi ambao wa kijijini na tuna hela na tukamzingatia. Hataki kuishi maisha kitajiri. Hapa pesa ipo.
Pamba.
Kodi nilizovaa ni za Kinyamwezi. Ya atapendeza atavaa. Mimi Mnyamwezi, unacheki tawa isiri chini nimekula mkanda nje ni Kinyamwezi. Maduka yangu mwenyewe si unajua pale road hapo kama kawaida. Sio zingatia tu kwanza juu hadi chini.
Za kichina china.
Wewe mwelekeze tu hivyo. Kwa mimi namhitaji.
Usijali. Mimi nitamfikishia. Kwa kuwa ni mwanamke mwenzangu atanielewa.
Fanya hivyo.
Lakini Doreen ana msimamo. Ana msimamo. Akitaka akisema ndo kasema. Arudi. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kadri nitakavyoweza. Nikishindwa basi, maana mapenzi ya watu ya.
Sikia nakwambia, sikia Shamsi. Sikia nakwambia. Mimi nimekwambia wewe jitahidi kila unavyoweza. Mimi nitakupa bonge la zawadi. Sio hiyo tu, nimekupa kama usumbufu tu. Nitakupa zawadi kubwa.
Sawa, mimi nitajitahidi.
Fanya hivyo, zawadi nakuandalia.
Poa, fresh.
Poa Nyamwezi.
Ngoja leo mwali wangu nikusuke upendeze na kudoronga leo mwali wangu. Sawa bibi eh?
Sawa.
Aya, kusuka nywele nzuri kabisa mjukuu wangu. Pendeze.
Hivi bibi?
Oh.
Kwani shangazi Doreen ameenda wapi?
Shangazi yako kaenda huko kwa rafiki yake Masinda juu.
Ah, nimemkumbuka. Hata mimi bibi nimemmisi.
Umemisi. Kaenda Masinda kule juu. Atarudi jioni atawakuta hapa, mtamuona shangazi yenu. Mjukuu wangu. Hizi mara mwisho umenyoa lini hizi nywele? Mbona huyu aliyekunyoa zingine kabakisha? Alienda kukunyoa alikunyoa nyoaje? Alafu mafundi wengine bwana, ngojea. Yaani amekufanya kama kituko vile, nywele mingine mirefu, mingine mifupi. Sasa ndio unywaji gani anakufanya kama katuni eh? Jamani, huu unyoaji mimi sijai kuona eh? Nywele mingine anaacha mirefu, mingine mifupi. Siku nyingine ukitaka kwenda saluni kusawazisha nywele uje huku kule Masinda Bondeni kuna mtaalamu anajua kunyoa vizuri kabisa. Minywele gani anakufanya mingine mirefu namna hii? Lala bibi, tuendelee. Siku nyingine ukitaka kunyoa mwambie mama mnaenda kunyoa kwa bibi, kuna mtu anajua kunyoa hapo Masinda Bondeni hapo. Sawa eh? Wasikunyoeni huko hata hawajui. Vipi eh?